Ukweli ni kwamba mnipende msinipende, mnichukie msinichukie, hamna msanii katika Republic ya Kenya ako na nyumba expensive kushinda yangu. Yaani hiyo wanasemangaje, muue mgala muue, haki yake mpe.
Haki yake
Mpende msipende, nyumba ya Khaligraph, ongeza nyumba ya Otile Brown, ongeza nyumba ya Bahati, ongeza ya Guardian, wote wakishamaliza inatoshea bei ya perimeter wall yangu na gate.
Guardian anajenga pia.
Hata haijafika kwa gazebo na
Mungu si Athumani siku zote. Nashukuru Mungu, nikiingia kwenye street huwa napatana na ndugu zangu ambao wananiongelesha, wananipatia wasia, wananishika mkono na wanaweza kuongea ukweli kwenye industry. Nipo kando ya chairman wa gospel Ringtone Apoko. Tuliona leo hii ameweza kutulia pale kwenye jengo lake almaarufu, amekaa na dance na msifu Mungu. Kuna vile pia ametuonesha akisoma Biblia, na kuna watu ambao waliongea mengi wakasema ana show off nyumba yake, lakini mtu akitia bidii akikuwa na mali, mbona asionyeshe mali? Na mbona nyinyi nawauma sana mtu akionyesha nyumba yake? Kando yangu niko na Kasipul, social engineer chawa ya rais, anasema yeye pia anamulika industry, na nimeweza kuzungumza naye awali. Tumezungumzia issue ya Bahati ambayo imetokea, na wewe ni mtu ambao umelelewa vizuri, una mazingira vizuri. Wewe kama chairman wa gospel ni rafiki wako nadhani wa karibu. Kuna watu ambao wamesema hawajafurahishwa na kitendo ya Bahati, na Kasipul akasema kwamba hajafurahishwa pia na Bahati, na amesema Bahati ni mtoto. Chairman, uko na yapi kusema?
Kwanza nataka kuanza kwa kuaddress hiyo story ya nyumba. Nataka tu kusema Kasipul kama kuna mahali ambako namkubalianga tu kidogo ni mahali anajaribingi kutoa Wakenya ujinga. Diamond akiposti nyumba yake, Wakenya wanaanza kusema naona wasanii matajiri. Harmonize akiposti nyumba yake, wasanii matajiri. Ringtone akiposti nyumba yake, unaona wasanii wanaringa.
Anajipendekeza.
Are you understanding?
Yes.
So tuko na mtu wa nje akiringa aseme kama Davido wa Nigeria anaonesha magari zake, anasema hii gari ni expensive. Ringtone leo hii akisema gari yake ni expensive, Wakenya unaringa. So tuko na mentality ya kikwetu hapa na tumeshaizoea. Kama mimi sisikizangi hao watu. Tumezoea watu hawataki wewe uendelee, wanataka kama ni maendeleo wacha ipate ya ule wa nje, juu wewe ukiwa hapa ndani wanaona unawanyang'anya vitu, for example unawanyang'anya wanawake, lakini ila mimi siwanyang'anyi wanawake wao, so siposti wanawake wao wanipende. So please, please. Na pia wanawake wanaogopa nikipost, maybe walikuwa wamenikataa, wanaona wanawake wale wengine wapya watanipenda juu wanaona nini ninakaa vizuri. Unajua ukweli nakaa vizuri, but mimi sinyang'anyi mtu bibi au bibi yake, sichukui wasichana wa wenyewe, na wale wasichana walinikataa shida yao basi.
Unajua Ringtone, kuna watu ambao wanasema unajipendekeza kwa sababu tumeona list ya wasanii ambao wanajengwa na manyumba kubwa kubwa, ikabidi uweke ndio watu waone pia uko sawa.
Lakini si hawataki kusema mimi nimejenga na unajua, kwa nikwambie ukweli ni kwamba mnipende msinipende, mnichukie msinichukie, hamna msanii katika Republic ya Kenya ako na nyumba expensive kushinda yangu. Yaani hiyo wanasemangaje, muue mgala muue, haki yake mpe.
Haki yake
Mpende msipende, nyumba ya Khaligraph, ongeza nyumba ya Otile Brown, ongeza nyumba ya Bahati,
Guardian anajenga pia.
ongeza ya Guardian, wote wakishamaliza inatoshea bei ya perimeter wall yangu na gate. Hata haijafika kwa gazebo na
Garden
bro, na si maringo na sitaki mniwekelee na ringa.
Square. Wewe Sidi songa hapa. Ringtone, nyumba yako ni kama shilingi ngapi hivi? Milioni ngapi?
Okay.
Kwa dola sasa.
Ya sahi I think oh, kwa dollars.
Kwa dola. Landi alafu na nyumba.
Sasa hapa itakuwa expensive, Wakenya watakasirika.
Ni vizuri wakasirike.
Sahii nadhani yani nyumba yangu haiko less than $300,000.
Ringtone, songa kidogo hapa hivi karibu yangu. Ulikuwa umeniambia nyumba yako ni pesa ngapi ya kisasa?
Haiko less than $300,000 za Kimarekani. Na si maringo. Naweza
Hujamwambia 300,000 ni nyumba peke yake, bado shamba hatujaweka.
Songa hivi kidogo, nyumba sio yako. Mbona unaongea mingi? Tulia.
Unajua mimi naonanga mna okay, kama mnataka kuongelea Ringtone najui kudance, nimekubali. Kama mnataka kusema Ringtone najui kuimba venye mnataka, ule msichana wa za Nyandarua ananishinda, nimekubali.
Ungesh.
Wengine wanasema Steve Simple Boy ni eti ni handsome kunishinda, nimekubali.
Anakushinda views.
Lakini kwa nyumba nayo nimewashinda industry mzima. Kubali, mniachie tu hiyo.
Hiyo nimewashinda.
Kasipul, nakubaliana na Ringtone anasema
Unajua siku zote mimi sisikilizanange na Ringtone, lakini pia tusikue watu wa kuanga tunaua wasanii.
songa hivi.
Sisi tuko nje kuongea ukweli. Vile Ringtone ameongea, mbona Diamond aposti anatembea kama shoga na tunampigia makofi? Ringtone ameposti anasema kwamba nimeweka nyumba yangu hapa. Anaonesha wasanii wadogo ya kwamba mnaweza jituma mweke nyumba. Mbona Wakenya waongee kama sio roho ya chuki na ubinafsi na roho ya kujipenda? Ringtone ameonesha nyumba. Na nilikwambia huyu hatusikilizani, hatuna urafiki naye, lakini mnyonge haki yake mpe. Huyu ameshinda Diamond mara 100, tulisema shekhe na tukarudia.
Anamshinda kivipi?
Amemshinda babu, nyumba peke yake imeshinda ile Diamond. Diamond anakodesha, huyu amejenga.
Angalia kamera.
Diamond amekodesha, huyu amejenga. Sio rafiki yangu namchukia, lakini tumpe nini, tuseme ukweli. Siku zote mimi nasemanga ukweli, siku zote watu wananichukia, Kasipul anasema ukweli, lakini mbona nimdhalalishe na ila hali ana uwezo ya kufanya hizo vitu? Mbona Wakenya wasiongee? Wanaenda kuongea kuhusu mtu ambaye anapost bibi yake akiwa uchi. Wakenya wanataka nini shehe?
Ringtone, issue ya Bahati unaionaje?
Mimi nataka tu kusema unajua sometimes ukizoea kiki sana inafika mahali mpaka unaanza kufanya vitu za kijinga. So ile si kiki tena na haitusaidii, ile inakuwa ni utoto. Kwa sababu nasema, kwa nini nasema hivyo? Bahati amejitangaza yeye ni bwana ya mtu. Diamond amejitangaza yeye ni bibi ya mtu. Wako na watoto wakubwa sana, ule wa kwanza sijui mkubwa sana, watoto wakubwa sana. So niseme Bahati yako karibu kuwa babu ya mtu. Mtoto wa Bahati si ni amefika teenage. Kama amefika teenage, akienda acheze vibaya pale nje. Teenage tulisoma adolescence, teenage anazalisha. So no, kwa kweli Bahati ni mtoto, ni mtu, si mtoto, Bahati ni mtu ambaye ako na mtoto teenager. Alafu unafanya yani tabia kama zile.
Umejaribu kumwongelesha?
Unajua sasa wasanii, wale wasanii wako na followers wengi, wale wasanii wanapata comments nyingi, hawasikiangi. Hivyo so wanajua hiyo ndio akili yani. Unaelewa?
Lakini wewe kama chairman wa gospel, najua umechukizwa sana kama chairman wa gospel. Hujajaribu kumpigia simu basi umtumie message, marafiki zake wa karibu uongeleshe, Diana pia ni rafiki yako.
Okay, fine. Yote nimtumie message hapa ndio ataipata kwa urahisi. Bahati, hiyo ni ujinga. Unazalilisha industry ya Kenya. Watu wakiona nje wanaona wasanii wa Kenya wajinga. Yeah, so
Mwanaume na boxer.
Bwana, si vizuri, si vizuri kabisa. Sasa yani kwa saa hii katikati ya Embarambamba na Bahati hakuna tofauti. Embarambamba na Bahati hamna tofauti.
Embarambamba lakini anaimba gospel.
Embarambamba si msanii wa gospel bwana. Pia wewe na wacha kuharibia Yesu jina. Biblia inasema tutawajua kwa vitendo, si kwa kuongea, tunajua kwa vitendo. Vitendo vya Embarambamba vinaongea Yesu. Please, please, please. Nyinyi ni waerevu. Nyinyi ni wajanja, si ndio? Mimi najua nyinyi ni wajanja. Watu wajanja mnaangalia vitendo. Basi.
Alright, chairman, kumalizia basi house tour lini ututembeze kwa wale wa Kenya ambao wana doubt nyumba yako?
Sasa hivi namalizia swimming pool, niko na moja ambayo ni normal na nyingine heated. Alafu nimeimport jacuzzi moja inabeba watu 24. Pia naiseti. So wacha nimalizie vitu zangu. Wacha nimalizie. Yani wacha niongeze hiyo vitu nimeongeza, wacha nimalizie.
Kuna wale wa Kenya maybe wangetamani sana kukufanyia kazi, maybe chef, nani, watu wa garden nini.
Eish, we, na Kasipul amekuwa star sana kunishinda. Hey, Kasipul.
Ametembea na mafans.
Lakini hapana, unajua kwa nini?
Kwa nini?
Ai. Ai.
Mbona unafurahi wewe?
Ai.
Unachukiza msanii.
Ai.
Wewe sio msanii.
Chairman.
Ai. Kasipul amekuwa star.
Wewe sio msanii.
Lakini watu wanasema, wacha nikwambie, kuna mahali nilikuwa nikasikia watu wakisema eti Kasipul ni brand ambassador wa GNR. Sasa akiwa GNR, GNR siko pale. Ni brand ambassador wa GNR na kunywa chai bure. Akimaliza hapa ataingia pale kula free na amewekewa viti zake upstairs. So hapa hii ni area yake. Alafu Kasipul anakuwa amepanga watu wake. Unajua hao maybe hii gari imepita saini ya kazini yake. Umenielewa? Wana setting hivyo na KRG.
Iko sawa, iko sawa.
Wana set na KRG.
Wote na KRG same WhatsApp.
Si unaona KRG ananunua watu wanakuja wanaanza kulia.
Wanaenda kwa show.
Wana set.
Lakini KRG kesi yake ya family itamuishia kweli? Juu kila siku BN pia alisema pale kwa live yeye ni mtoto wa KRG. Alisema kwa live BN.
Hapana, lakini je, sasa tuseme hivi. Kuna huyu msichana wa mwisho amesema KRG ako na mtoto wake. Huyo huyo msichana I think last year alisema nimemuoa, nimemwacha Kisii na watoto wawili. Alitoka lini Kisii akakuja kuzalia KRG? Pia msipatiange mawazimu platform. Ule msichana wazimu.
Uko sure?
KRG, unajua KRG ni ukweli ni msherati. Na no, KRG ni msherati. Kwani hamjui? KRG ni mwanaume msherati. So hakuna venye mtu msherati, matunda ya usherati ni kuzaa ovyo ovyo, si ndio? Sasa si ndio hivyo bana. KRG ni msherati, ana sherati sherati alafu watoto wanatoka hivyo. Ila KRG anazaa watoto handsome sana. Ukiangalia watoto wote wamekuja wote handsome. KRG hongera, lakini acha usherati sasa, wametosha bana.
Alright, chairman. Naomba nikurudishie, shukrani sana kuzungumza nasi na mafans wako watarajia nini, chairman?
Nataka watarajie kwamba nikimalizia nyumba yangu na naomba wanisaidie kumconvince Cassypool akuwe house manager wangu. Asante.
Asante. Wewe chairman amekuoffer job house manager.
Chairman, fika salama. Moral of the story ni ya kwamba tunaweza
Umekubali kwanza kazi, hauna kazi town.
hiyo, wewe ndo unasema shehe.
Si chairman amesema nataka kupea kazi ya house manager.
Babu, unajua watu wengi wanadhania kuingia mjini ni kudhalalisha Cassypool. Watu wengi wanajuanga kuingia.
Nani amekudhalalisha? Nani anakupiga vita?
Watu wengi hata juzi nimeona kuna watoto wengine wanaposti au Cassypool ana gari, ni sawa, lakini kitu ya muhimu ni hivi. Nataka nikuambie siku zote maishani, mnyonge mnyonge haki yake mpe.
Haki yake mpe.
Huyu kijana ametoka hapa tunamnyonga, lakini haki yake tunampa. Cha msingi ni ya kwamba mbona Wakenya wasisifie Ringtone akijenga nyumba? Mbona wasimsifie? Mbona wanasifia nini? Mbona wasifie Diamond? Nilikwambia leo nimeongea na Alikiba, kanipigia, kaniambia shekhe, naja Nairobi.
Songa hivi.
Nikamwambia Alikiba, tumekukaribisha Nairobi. Wewe ndio msanii kutoka Bongo ambao sisi tunakuheshimu kwa sababu ulituheshimu na ukaheshimu na wasanii wetu. Napata point shekhe? Lakini nikamwambia wewe tarehe 8 unafaa kufanya show wapi? Meru. Na nikamwambia napigia watu wa Meru niwaambie wajitokeze kwa wingi, waende stadium wajaze kwa heshima ya legend ya wa mziki ambaye anaitwa Alikiba, kwa sababu hajaidhalalisha nini wa Kenya. Lakini yule mpumbavu, yule mweu, yule domo anaitwa Diamond akanyage Kenya anafanya show, namshika shekhe. Na naambia Diamond, naambia Wasafi, Diamond usijaribu kukuja Kenya kama hujaomba msamaha kwa kunajisi tasnia ya mziki ya Kenya. Najua upende kusikia hiyo. Na tumeanzisha fugufugu harakati ya kudeal na Diamond. Leo tumempea ba mdogo ndo anamcounter. Leo tuna unleash artist mkubwa sana. Anaitwa nani? Felana. Mkubwa sana, artist mkubwa. Miaka 19, mtoto mdogo, msanii mzuri, ana sura kushinda Zuchu, ana kila kitu kushinda. Tutamtoa next week.
Tumeona Zuchu vile vile alimbaia Diamond maua.
Wewe wacha kuongea kuhusu Zuchu, kuanzia leo niambie kuhusu Felana, ndio tunamunveil. I don't want to talk about Zuchu, tunaongea kuhusu Zuchu takataka babu, na Diamond takataka, Wasafi takataka, Rayvanny takataka. Usiniambie babu. Na usikose heshima bana. Sasa hii ukiniambia niambie nimesikia Felana ametoka amefanya ngoma. Nimesikia Felana ametoka amefanya hivi. Juzi nikaita ule mtoto mwenye ana meno zimetoka nje anaitwa Mboya. Nikamwambia Mboya kuja ufanye interview, kazi anafuatilia na machoni hivi. Anafuatilia na machoni hivi. Nikamwambia nitakuua mimi. Nitakuua. Hata wewe ukienda nitakuua, ukijaribu nakuua shekhe.
Rada yako. Alright, tumeweza kuzungumza na Cassypool, vile vile tumezungumza na Ringtone Apoko.
Watu wa Meru jitokezeni, support show ya Alikiba, mjaze stadium. Lakini yule mweu anaitwa Diamond, wewe ukikuja uingie Kenya ufanye show, nitakuwa nimelala niko chini maiti.
Alright, shukran kuitazama SPM Buzz kwa mitandao ya kijamii siku zote mnanifahamu kama Silver Kilio. Na kama unatazama kwa mara ya kwanza, nenda pale kwenye notification button, weka on, subscribe, tuandikie comment, tuambie unaonea wapi na una wapi ya kusema kulingana na watu, kulingana na kitu ambacho tumeweza kuzungumza. Shukran sana kuitazama SPM Buzz, tuko Zandani Street na nime sign out.
SPM Buzz.